Mimi ni Baraka Ngemba. Taharuki kubwa imetokea kwa wananchi wa Kimara Baruti, Dar es Salaam, baada ya dada mmoja aliyejulikana kwa jina la Zuena Mapunda kudai kauziwa mchele usioeleweka ambao inasemekana ni wa plastiki, kama ambavyo taarifa za uwepo wa mchele huo zinavyosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tujiunge moja kwa moja tuangalie taarifa husika hizo.
Akizungumza na Channel 10, Zuena Mapunda amedai kuwa alinunua mchele huo kilo 100 juzi kwa ajili ya kutumia katika shughuli za kifamilia, ambapo amesema walianza kuupika kwa muda mrefu bila kuiva, jambo lilowatia hofu na kutokana na taarifa za kuwepo mchele bandia, hivyo kuamua kuufinyanga na kuudunda chini bila kuvurugika na kubaini kuwa haukuwa wa kawaida, ndipo walipoamua kurudisha. Sakata hilo limekusanya wengi waliokuja kushuhudia mchele huo, huku maelewano yakikosekana baina ya muuzaji na mnunuzi, licha ya awali mmiliki wa duka hilo kukubali kupokea mchele huo na kumrudishia fedha zake.
Na sawa, situpige kelele. Nikamwambia binti, tunaomba pesa yetu tuondoke. Mimi hapa nimepata sasa kubadilisha mchele, tunaomba pesa yetu, tulikuwa watatu. Akampigia bosi wake. Bosi wake alipokuja akaanza kuongea kwa kutamba. Eti huyu baba mimi sijui. Akaja na ni duka langu la kila siku.
Sikiliza, kwa hiyo mchele wenyewe ndio.
Sasa bado ndio nataka kwenye pointi. Tu mwenyekiti na nani mtendaji naye alikuwepo na watu wake. Umeona eh? Tukasema hivi, huyu baba alikuwa anatamba tamba, kumbe baba mwenye nyumba yake alikuwepo, mimi simjui.
Hata hivyo, baada ya muda walifika askari pamoja na afisa afya kutoka manispaa ya Ubungo na kuingilia kati, licha ya pande hizo mbili kushindwa kuelewana, ambapo waliamua kuchukuliwa kwa sampuli kwa ajili ya kupeleka kwa mamlaka husika ili kujiridhisha endapo tuhuma hizo ni za kweli.
Utaratibu wetu kama serikali ni kuchukua sampuli ya ule mchele tunapeleka kwa mkemia, alafu tunasubiri matokeo.
Lakini baada ya sisi serikali mtaa kujua na kufika, tukatoa ushauri kwamba neno kwamba ni mchele wa plastiki si sawa wala lisitumike kwa sababu haijathibitishwa. Maamuzi tuliochukua, tumemuita bwana afya kata Kimara, amechukua sample, amekwenda nazo halmashauri kwa ajili ya kupima ule mchele tujue kwamba ni ndio au sio.
Katika hali ya kushangaza, baada ya kumalizika kwa taratibu zote na kumtaka mmiliki wa duka kuhifadhi ndani mchele uliokuwa umezuiwa mlangoni, huku akikataa na kuwataka waondoke nao licha ya kuwarudishia fedha, jambo ambalo lilileta utata na kuamua upelekwe serikali za mtaa Kimara Baruti mpaka vipimo vitakapokamilika.
Kwa sababu hii kwa hiyo hata likikaa huwa haina shida.
Mimi nilimkuta nikamwambia mchele hawezi kuchoka.
Haya, hakika.